Wakati wengi wakisubiri kujua ni wapi atazikwa Agnes Mushi, mwanamke anayedaiwa kuuliwa na mumewe usiku wa kuamkia Agosti 22 nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, mahakama imeahirisha tena kesi hiyo mpaka Septemba 7. Hiyo ni baada ya upande wa utetezi wa mdaiwa kupinga maombi yaliyowasilishwa katika mahakama hiyo ya Kinondoni na August Mushi ambaye ni baba mzazi wa Agnes ya kuzuia mwili usizikwe hadi ufanyiwe uchunguzi kwa madai kuwa maombi hayo yana makosa kisheria. Agosti 27 mwaka huu, mahakama hiyo ilizuia kwa muda maziko ya mwili wa Agnes hadi hapo maombi yaliyowasilishwa na Agosti yatakaposikilizwa. Leo katika mahakama hiyo, wakili wa utetezi wa mdaiwa Rosalia Makale alidai mbele ya hakimu mkazi Hudi Hudi kuwa jana walipeleka barua ya kupinga maombi yaliyowasilishwa mahakamani hapo kwa kuwa yana makosa kisheria. Makale alidai kuwa hawana taarifa yoyote ya kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama hiyo na hakupata nakala ya kesi ya msingi. Alisema kuwa maandalizi yalishafanyika, hivyo aliomba mahakama hiyo iwaruhusu wachukue maiti ili waweze kuzika kwa kuwa walishakubaliana pande zote mbili. Alidai mwili umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na kwamba hadi kuhifadhiwa sehemu hiyo maana yake ni kuwa uchunguzi umeshafanywa. Alibainisha kuwa walishaandaa na kukubaliana mwili huo uzikwe wapi na kushangazwa na suala la uchunguzi, huku akibainisha kuwa tayari kibali cha kuchimba kaburi kimeshatolewa na lipo wazi. Hakimu Hudi alisema upande wa mdaiwa wameleta pingamizi la awali la kisheria, hivyo panapokuwa na mapingamizi kama hayo kwanza yanatakiwa kusikilizwa na baadaye isikilizwe kesi ya msingi. Shauri hilo limeahirishwa hadi Septemba 7 mwaka huu litakapokuja kwa ajili ya kusikiliza pingamizi pamoja na kesi ya msingi. Awali, Agosti aliwasilisha maombi katika mahakama hiyo kuwa upande wa mume wa mtoto wake wanataka kumzika mwanae haraka ili kupoteza ushahidi. Alidai kuwa mume wa mwanae ni mshtakiwa ambaye alifunguliwa kesi katika kituo kidogo cha polisi Kimara, na huku akibainisha kuwa mwili wa Agnes ukiruhusiwa kuzikwa itazuia kupatikana kwa ushahidi, hivyo mamlaka hiyo ina uwezo wa kuzuia asizikwe.